Al-Imamu Ratib ambaye amepangwa msikitini kwamba yeye ndio imamu, akatangazwa, huyu anatangulizwa kwa wenzake. Imamu Ratib ahaqu min ghairi alwali, anasema huyu anakuwa ana haki zaidi kuliko wali, kuliko mtawala. Fayataqaddamu, atatangulia huyu imamu ratib, au yuqaddim, au atamtanguliza mwingine. Thumma quddima al-afqah, kama hali sio hivyo, hakuna imamu ratibu, hakuna kadha, hakuna kadha, atakayetangulia kwenye swala ni yule ambaye anajua fiqhi. Yule anayejua fiqhi ndiye anatangulizwa, ay bi ahkami swala. Yule ambaye anajua fiqhi ya ahkam za swala atangulizwa juu ya wale wengineo. Wa in lam yahfaz illa al-Fatiha, hata kama hajahifadhi isipokuwa suratul Fatiha. Right? Sio mtu anaingia hapa amejihifadhia hifadhia, hajasoma, kama baadhi ya mahufadhul Qur'an, unakuta mtu kahifadhi Qur'ani hajasoma fiqhi, yupo yupo tu anarandaranda. Mtu hajahifadhi, yani amehifadhi Qur'ani mashaallah, anasoma vizuri kabisa vizuri kabisa, ana makharijul huruf mashaallah, lakini katika upande wa sharia hamna kitu, ni mbumbumbu mzungu wa reli, hamna kitu. Shanipata hapo? Hizi ni tabia sana za watu mara nyingi ambao wanahifadhi Qur'ani, wanakuwa na tabia hiyo. Akishajihifadhia mwenyewe, mkianza kusoma fiqh, oyo anajiona kama vile ashajua, wakati hajui. Hiyo inna a'tainaka al-kauthar hata tafsiri yake haijui, na qul huwallahu haijui. Hapo anaingia hapa anafanyaje? Anawaswalisha. Haipo hiyo. Naona sasa ikiwa wote ni afqah maamuma, watu wote waliopo sasa, fa in kanu fi madha fi alfiqhi sawa, ikiwa wote katika fiqhi wako sawa. Thumma al-akhra, tunaangalia katika wale wanaojua fiqhi nani anayejua kusoma Qur'ani zaidi. Tukawakuta wote wako sawa kwenye fiqhi, sawa, wanalingana kwenye kusoma Qur'ani, wote wako sawa. Thumma al-arwa, tunamtazama mcha Mungu sasa. Tunamtazama nani? Tunamtazama mcha Mungu ambaye anajiepusha na maovu. Thumma man sabaqa bil hijra, kisha wote kama wako sawa, wote ni wacha Mungu, tunamtazama yule ambaye ametangulia kuhama, yani yule aliyetangulia katika al-amalu salih. Kama sasa hivi masala ya kuhama, labda kuhama kutoka Makka kuelekea Madina, au mtu kuhama katika nchi ya kikafiri kuelekea katika nchi ya Kiislamu, wote wako sawa katika hijra. In kanu fil hijrati sawa, kama wote katika hijra sawa. Tunatazama nini? Tunatazama umri. Tunatazama nini? Au asbaquhum islama, tunatazama yule mtu mathala aliyetangulia kusilimu. Wa illa tunamtazama mtu ambaye ni akbaruhum sinna, yule ambaye ni mkubwa. Thumma man sabaqa bil hijra huwa au ahadu abaihi, kisha tutamtazama yule aliyetangulia kuhama yeye mwenyewe au mmoja katika baba zake. Tunaangalia baba yake na fulani na babake na fulani, nani aliyetangulia kuhama? Tunamtanguliza yule ambaye baba yake alitangulia nini? Kuhama. Thumma man sabaqa islamuhu, kisha yule ambaye ametangulia kusilimu. Thumma nasib, kisha yule ambaye nasabu yake ni nzuri, alladhi lahu nasabun, yule ambaye ana nasabu nzuri ambaye inajulikana. Thumma hasanu dhikri, kisha yule ambaye anatajwa vizuri kwa watu. Sunna, thumma hasanu adhikri. Kwa maana katika swala la hii mtu ambaye ana nasaba nzuri, yuqaddamu al-hashimi ala ghairihi, atanguliza hashimi kwa mwingine, walmuttalibi ala ghairi al-hashimi. Kwa nini? Kwa sababu hawa ni ahlul bait, hawa tutawatanguliza ahlul bait, na masahaba walikuwa wakiwatanguliza ahlul bait ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in inda listiwa, wakati wa kulingana zile sifa. Thumma nadhifu athawb, thumma nadhifu athawb, kisha yule ambaye ana nguo nzuri. Thumma nadhifu albadan, kisha yule msafi wa Mwili. Wa tayyibu as-san'a, na yule ambaye amekaa kistudio, yani tayyibu san'a ay tayyibu al-khilqa, ambaye amekaa vizuri, yani ameumbwa vizuri. Thumma hasanu as-saut, kisha anayesoma sauti nzuri, ana sauti nzuri. Thumma hasan as-saut, kisha yule mwenye sauti nzuri. Falmadaru fi ta'didihim hadha ma fihi min istimalati alqalbi au alqulubi wa mahabbati an-nas lahu. Haya yote ambayo tumeyataja, sauti nzuri, si nguo nzuri, mwili uwe safi, kadha na kadha, yote hayo ni kwa sababu wametazama kwamba mara nyingi nyoyo huwa zinamili kupenda mambo haya, nyoyo za watu huwa zinamili kupenda mambo kama haya. Thumma hasanu sura, yani hasanul wajhi, kisha mwenye sura nzuri, uso mzuri. Fa inistawaw, ikiwa wote wako sawa, aqra'a au ukhri'a. Fa inistawaya ukhri'a au fa inistawaw ukhri'a, ikiwa wote wako sawa basi hapo itapigwa kura, watu watapiga kura kwamba ni nani au imamu. Wal adlu aula min al-fasiq, sawa na mtu mwema ni bora kuliko mtu muovu kuswalisha, na mtu mwema ni bora kuswalisha kuliko mtu muovu. Kwa mfano mathalan, kuna mtu ambaye anasoma Qur'an vizuri, kukawa kuna mtu ambaye anavuta sigara, anasoma Qur'an vizuri lakini anavuta sigara. La kuswalisha na mtu mwema asiyevuta sigara, asiyenywa kiduku, sawa, asiyedhihirisha maasi, ni bora kuliko yule ambaye anadhihirisha. Wa in kana afqaha au aqra'a, hata kama mtu fasik, wa in kana ay in kana alfasiq afqaha au aqra, hata kama fasik atakuwa na nini, na fiqhi na anasoma vizuri, kuswalisha na mwadilifu ambaye amepungua sifa ni bora kuliko kuswalisha na mtu ambaye ni muovu. Kwa hapo ni lazima maustadhi tujipambe na sifa njema ili tusije tukawakwaza watu. Inawezekana watu wakashindwa kusema wewe ni imamu ratibu umepangwa msikitini, lakini wewe unadhihirisha maasi ya watu wakawa wanakereka. Walbalighu aula min as-sabiy, na mtu ambaye ni baligh aliyebaleghe ni bora kuliko mtoto mdogo kuswalisha. Wa in kana afqaha au aqra, hata kama mtoto mdogo, wa in kana ay as-sabiy afqaha au aqra, hata kama atakuwa anajua kusoma. Na hiyo ikiwa tutasema kwamba mtoto mdogo inafaa kuswalisha, wa illa masala ni khilafia baina ahli alilmi. Walhurru aula min alabdi. Kwa nini hapa? Kwa sababu tumesema kwamba nini? Kwa sababu akiswalisha albaligh swali yake ni wajibu, na as-sabi swali yake inakuwa ni nini? Ni sunna. Kwa hiyo inakuwa ni bora huyu, kwa sababu anakuwa ni akmal. Lakini pia huyu as-sabi anakuwa na mapungufu pungufu. La yu'tamanu fi umuri nafsihi fa kaifa yu'tamanu fi umuri madha ghairihi, haaminiwi katika mambo ambayo yanahusiana na nafsi yake, vipi katika mambo ambayo yanahusiana na watu wengine? Walhurru aula min al-abdi, walhurru aula min al-abdi, na muungwana ni bora kuswalisha kuliko mtumwa. Wayastawi al-abdu al-faqih wal-hurru ghairu al-faqih, analingana mtumwa ambaye ana fiqhi, anajua fiqhi, na yule ambaye sio mtumwa, huru, mtu huru ambaye hajui fiqhi. Kwa nini wanalingana? Huyu mtumwa ambaye hana fiqhi, ana fiqhi, na mtu ambaye sio mtumwa ambaye hana fiqhi, tunasema kama wanalingana. Kwa nini wanalingana? Lianna al-hurra akmal min al-abdi, kwa sababu muungwana ana ukamilifu kuliko mtumwa. Wa aktharu qabulan inda al-muqtadin, na anakubalika zaidi kwa wale ambao wanaswalishwa. Wale wanaoswalishwa wanamkubali zaidi ambaye si mtumwa kuliko mtumwa. Walmuqimu aula min almusafir, na kuswalisha mtu muqim ni bora kuswalisha mtu ambaye ni msafiri katika madhhabu. Kwa nini? Lianna almuqima idha amma, lianna almuqimina au lianna almuqima idha amma atamma, lianna almuqima idha amma atamma jami'ul muslimin, Kwa sababu yule mukim mkazi akiswalisha watu wote watakamilisha swala, lakini musafir akiswalisha ina maana itabidi watu wawe ni kama vile masbukina. Itabidi akimaliza kuswalisha aseme jamani, kamilisheni nini? Kamilisheni swala zenu. Atasema assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, jamani kamilisheni swala zenu, hakika sisi ni watu ambao ni wasafiri. Lakini akiswalisha mtu anayekamilisha, watu wote wanakamilisha pamoja na imamu. Kwa hiyo ndio maana kawa muqim mkazi ni aula min almusafir. Wa waladul halali aula min waladi zina, la ilaha illa Allah. Na mtoto wa ndani ya ndoa ni bora kuswalisha kuliko mtoto ambaye ametokana na nini? Na zinaa. Na huu ni ubaya wa zinaa. Wa in kana afqah au aqra, hata kama huyu mtoto wa zinaa anajua kusoma vizuri na ana fiqh nzuri, liadami raghabati nnasi biimamatihi, kwa sababu watu wengi hawapendi kuswalisha kwake, hawataki imamu wake. Kwa hiyo ili nyoyo za watu zisiwe na tamfili na kadha na kadha, ile nufra, basi watu hata waswalishwe na mtu ambaye wanamtaka, si ndivyo mashaka wangu? Alisa kadhalikum. Wal a'ma mithlu al-basir, na kipofu ni kama vile mtu anayeona, na kipofu ni kama mtu anayeona. Kwa hiyo hamna tofauti, akiswalisha kipofu sawa, inda tasawi, maadamu wote ni afqah na wote ni naam. Anasemaje? Unasemaje Sheikh Saleh? Liadami raqabati nasi, anasema wa waladul halali aula min waladi azina, sawa. Di ana wa waladul halali aula min waladi azina. Umenitoa kwenye reli Sheikh Saleh, sawa. Mtoto wa halali ni bora kuswalisha kuliko mtoto wa zinaa. Wa in kana waladu zina afqaha au aqra liadami raghabati nnas biimamatihi, liadami raghabati nnasi bimadha biimamatihi, kwa sababu watu hawapendi uimamu wake. Wal a'ma mithlu al-basir, na kipofu ni kama anayeona, inda tasawi, ikiwa wanalingana. Yani kwa mfano tukiangalia kipofu anajua kusoma na anayeona anajua kusoma. Kipofu ni faqihi na anayeona.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.